Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia karoti kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Kama wewe huja subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza kazi ya karoti, nguvu ya karoti kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Je, unajua karoti inafanya kazi gani? Watu husema karoti yetu ukitumia huyo uliokuwa naye hata muona mwingine tu zaidi yako. Pia karoti husaidia sana kwa ajili ya kupunguza tumbo kwa wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika, wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia, karoti husaidia sana kupunguza. Pia karoti inasaidia sana kufanya ngozi yako kuwa laini na kuwa teke kama ya mtoto mdogo. Je, unajuaje unatumiaje hiyo karoti namna ya kutengeneza ngozi yako? Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyotumia karoti ukiwa nyumbani kwako na vitu gani vya kuchanganya ili kusudi kupunguza tumbo, kupata ngozi nzuri na kuwa mtamu na kuongeza nguvu wakati wa tendo. Karibu sana. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na karoti kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiyo ndio karoti ambayo nitaitumia yenye vitamin A za kutosha kabisa. Pili, nitatumia unga wa mdarasini kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na pia nitatumia tangawizi kama jinsi ambavyo unaona hapa pamoja na ndimu au limao. Kwa hiyo katika dawa hii tutumia vitu ambavyo unavyoona hapa katika video yangu tutakavyovitumia kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu wakati wa tendo, kuweza kufanya mwanamke kurudisha maumbile yako na pia kupunguza tumbo kwa uharaka zaidi. Tafuta bakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua karoti yako na uanze kuosha kwa kutumia maji safi na salama kabisa ili kusudi kuondoa bakteria wote ambao wanazunguka katika karoti yako. Baada ya kumaliza kuosha karoti yako kama unavyoona hapa katika video yangu, utakata saizi ambayo unaitaka wewe. Kwa mimi natumia saizi hii hapo. Baada ya hapo, tafadhali utachukua saizi ambayo unaitumia kama ambavyo unaona hapa katika video yangu na utaanza kumenya kwa kutumia kisu safi na salama. Hakikisha unamenya vizuri kabisa kama ambavyo unamenya mimi hapa. Kama utaweza kukwangua pia unaweza kukwangua, ila mimi napendekeza zaidi ukimenya unaweza ukaondoa maganda yote ambayo yanazunguka karoti yako. Baada ya kumaliza kumenya karoti yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa karoti yetu iko tayari kwa ajili ya kuanza kutengeneza dawa yetu hii ya leo. Baada ya hapo utachukua sahani pamoja na kisagio ambacho uko nacho. Kwa mimi natumia kisagio cha mkono, ila wewe unaweza ukatumia hata blender kama utakuwa nayo, au unaweza ukatumia kinu na kutwanga karoti yako. Ila mimi natumia hiki cha kusagia ili kusudi kupata saizi ambayo ninaitaka mimi. Hivyo basi, nitasaga kwa kutumia kifaa hiki maalum kwa ajili ya kuweza kusagia karoti yetu kupata karoti softi ambayo ni laini sana na yenye kuvutia. Ngoja tusage karoti yetu alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kusaga karoti yetu. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa karoti yetu kama jinsi unavyoona hapa, hiyo ndio saizi ambayo tumepata karoti yetu. Kama unavyoiona ni saizi ambayo nzuri sana na pia ni saizi ambayo inavutia sana na pia ni laini na yenye kuvutia. Chukua bakuli yako ambayo ni safi, alafu pia chukua tangawizi yako ambayo uko nayo na ioshe kwa kutumia maji safi na salama. Baada ya kumaliza hapo, tafadhali menya kabisa tangawizi yako hiyo kwa kutumia kisu chako ambacho ni kiko salama, kama jinsi ambavyo mimi namenya hapa katika video yangu ili kuweza kupata ile nyama ya ndani ya tangawizi. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa, chukua sahani yenye karoti na pia chukua kisagio chako, anza kusaga karoti yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nasaga karoti yangu hii pamoja na pia tangawizi yangu.
Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa karoti yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali iweke vizuri kabisa tangawizi yako hiyo na uchukue kijiko na uanze kuchanganya vizuri kabisa karoti yako pamoja na kijiko chako. Baada ya hapo utachukua mdalasini wako wa unga, utaweka robo ya kijiko cha chai cha mdalasini wako wa unga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninaweka robo ya kijiko changu cha mdalasini. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga hapa vizuri. Baada ya kumaliza hapo, chukua glasi yako. Baada ya kumaliza kuchukua glasi yako, chukua mchanganyiko wako, anza kupima kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, na hiki kitakuwa ni kijiko cha tatu tutaweka katika glasi yetu. Baada ya kuweka vijiko vitatu vya chakula vya mchanganyiko huo, weka maji ya moto kabisa katika glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Koroga vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umebadilika rangi na kuwa na rangi ya carrot, yani rangi ambayo unaiona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua kikombe chako, na baada ya kuchukua kikombe chako, chukua chujio yako na uanze kuchuja taratibu kabisa mchanganyiko wako huo kwa kutumia chujio safi na salama. Baada ya kumaliza kuchuja mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninachuja mchanganyiko huu. Sasa mchanganyiko wetu nadhani utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Chukua asali yako, kijiko kimoja cha asali cha chakula, na uweke asali yako katika mchanganyiko huo kama unavyoona hapa katika video yangu, na pia koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa na asali yako. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo, tafadhali utachukua ndimu au limao. Kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo, tafadhali usiweke ndimu au limao. Kwa wewe ambaye una gesi katika tumbo, tafadhali usiweke ndimu au limao. Kwa wewe ambaye una acid katika ndimu, katika tumbo, tafadhali usiweke ndimu au limao. Ila wewe ambaye uko safi kabisa, tafadhali weka kijiko robo cha juisi ya ndimu au limao. Koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Anayetumia mchanganyiko huu yoyote yule ambaye ana tumbo kubwa, ambaye anahitaji kupunguza tumbo lake, ambaye anahitaji kupunguza minyamanyama katika tumbo lake, ambaye anahitaji kuongeza nguvu wakati wa tendo. Kwa wewe mwanamme, juisi hii itakufaa sana kabisa. Kwa wewe mwanamke ambaye unahitaji kurudisha maumbile yako, kuondoa fangasi ambao wako katika sehemu zako, pia kufanya sehemu yako kuwa nzuri kabisa na salama kwa ajili ya matumizi, tafadhali mchanganyiko huu utakufaa zaidi. Je, unajua unatumia mchanganyiko huu mara ngapi na kwa siku ngapi? Mchanganyiko huu unatumia mara mbili tu kwa siku. Utatumia asubuhi kabla hujala kitu chochote, tumia kikombe kimoja kunywa chai yako hii. Pia tutumia jioni lisali moja baada ya kula chakula chako cha usiku, tafadhali kunywa juisi hii. Pia tutumia mfululizo kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha, na ndani ya siku 7 tafadhali uwe umeona mabadiliko yoyote kwa ajili ya afya yako au mabadiliko katika tumbo lako. Na kama utakuwa haujaona mabadiliko yoyote katika tumbo, au hujaona mabadiliko katika ngozi yako, au hujaona mabadiliko katika nguvu au kurudisha maumbile kwa mwanamke, tafadhali acha kutumia. Huenda ikawa sio sahihi kwako, ila ikaweza kumfaa mwingine. Kumbuka kuwa sio kila kitu ambacho unaweza kukitumia kikakusaidia. Kuna vingine pia unaweza vikakutumia pia na vikashindwa kukusaidia. Hivyo tunasema atafutaye hachoki, lakini akichoka ukiona hivyo utakuwa amepata. Tafadhali tumia juisi hii kunywa kwa matokeo safi na salama. Haina madhara yoyote na mtu yoyote yule anaweza kutumia, awe mkubwa awe mtoto, mwanamume mwanamke anaweza kutumia. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, tafadhali wasiliana na daktari wako kabla hujatumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia.
Ngoja nikuombe kitu kimoja, subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Mimi jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inayokuja. Bye bye.